Habari ya kila mmoja, mko wazima? Ya, mi nashukuru Mungu, niko mzima, niko mwili wa afya, nashukuru. Mungu ni mwema, Mungu ni mlinzi wa maisha yangu. Nimekaa hapa nimetuliza polepole, sababu ni nimeambiwa narudi shindano. Naomba Mungu wangu polepole hapa nilipo, jamani, mniombee. Yaani maisha ni magumu huku nje, but nashukuru Mungu, nashukuru Mungu. Mungu anilinda, aniongoze, anibariki. Kwa kweli wale ambao tunapata hizi mashindano, Mungu atukinge na maradhi yoyote. Mungu atuondolee kila janga yote ya hii shindano. Mungu wangu, Mungu kama anasikia tusikie. Mungu atusaidie, tuondolee kila mabaya yote, sababu sisi hatujui. Sisi hatujui, bali ni yeye tu ambaye anatuongoza, ambaye anatulinda na azidi kutupigania, azidi kutupigania kabisa. Maana sisi wale ambao tunapata hizo shindano inabidi, ni lazima tu, ni lazima tu tuipate, maana da shida hiyo. Naomba Mungu kwa kweli isini affect wala isiniletee madhara yoyote. Mungu atusaidie wale ambao tunataka kutimiza ndoto zetu, tutimize kwa amani. Isikuwe shindano ya kututenganisha na familia wala ya kututenganisha wala ya kuua malengo yetu, ya kuua ndoto zetu. Hapana, Mungu atusaidie, atuinue, atupiganie kwa kila jambo, maadui wote Mungu atupiganie, tupiganie kabisa. Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko juu mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie katika ushawishi, bali utuokoe na mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako, nguvu na utukufu sana hata milele. Amen. Mungu, pigana nao wanaopigana nami, tena teta nami wanaonichimbia shimo. Mungu wangu, wenyewe wakapate kutumbukiza ndani. Sina ubaya na mtu wala sijakula kitu ya mtu. Mungu anisaidie tu niende nipate shindano isinidhuru maisha yangu, haki ya Mungu. Familia yangu inanitegemea, mimi mwenyewe najitegemea, watoto wangu wananitegemea. So Mungu tu asaidie maisha yangu na anilinde. Mungu anisaidie. Tunang'ang'ana na maisha ya huko Saudi. Acha Mungu atusaidie. Wako wanaogonjeka, watu wako wanaopitia shida mbalimbali, kuna wale wako na mateso, kuna wale wako na shida hapa na pale. Naomba Mungu aguze kila mmoja na amtetee, amtakaze, amuinue. Kama ni mateso ampunguzie mateso, siku ziende haraka arudi kwao. Kama ni magonjwa naomba wapate kupona. Mungu awapunguzie. Mungu ashushe mkono wake takatifu akapate kumponya. Mungu, mkono wa Mungu ni mrefu usiyepungua kwa mahitaji ya kila mmoja. Naomba Mungu asaidie kila mmoja atimize hitaji yake lile aliye. Mungu asaidie kila mmoja atimize mahitaji yake, maana unapotoka kwa boma lenu, ukitoka kuna ile ambayo unafikiria, kuna ile ambayo inakutoa kwa boma. Kama ni kazi unafikiria nitakuja kufanya kitu fulani, ama acha niende kazi at least ninunue yako kanguo, ama nilinde watoto wangu, ama mwenyewe nisomeshe watoto wangu. So naomba tu Mungu atusaidie, aguze mkono kila mmoja. Wale ambao ni wagonjwa hata kama hospitali, Mungu awasaidie. Wale ambao tunaenda kudungwa na mashindano, Mungu atusaidie. Kwa kweli Mungu atusaidie, kia Mungu, Mungu tusaidie. Sisi hatuna lingine. Nyosha mkono wako takatifu ukatulinde, ukatutakaze. Wale ambao ni mayatima pia naomba Mungu alikubali kuwa baba wa mayatima. Wacha Mungu akakusimamie. Usikufe moyo kama wewe ni yatima, kama wewe ni mjane usikufe moyo, bali Mungu yuko kwa kutetea kila mmoja. Mungu amesimama kwa kutetea yako na tatizo lolote. Naomba Mungu akakufungulia njia zako, Mungu akakufungue, Mungu akakutetee.
Unapomuita Mungu kila wakati, kila siku, Mungu anakuwa karibu na wewe na anakutetea kwa kila jambo. Likujapo libaya wala lizuri, Mungu anasimama na wewe. Naomba tu kila mmoja mahali ambapo wako, hata kama ni ngumu kuomba, mdomo yako uko nayo, hata kama umesimama na mdomo wako, wewe piga tu, piga maombi na Mungu wako, piga maombi na Mungu wako. Na Mungu anasema unaomba mahali popote, si hakuna mahali special penye utaenda ati wewe unaombea hapa, ama saa yangu ikifika nitaenda kuombea mahali fulani. Labda hiyo saa itafika kama uko na kazi. Ombea kila mahali, unafagia omba, unapanguza omba. Kuwa karibu na Mungu, kuwa karibu na Mungu, na Mungu atakutetea, akusaidia, atakulindia familia yako. Naomba Mungu alinde kila familia mmoja, Mungu alinde kila mmoja walio hospitalini, Mungu awaponye. Wasio na kazi, Mungu awasaidie mpate kazi, mtimize ndoto zenu. Mungu awasaidie kila mmoja, naombea kila laheri. Mungu anawapenda. Unapoamka kila asubuhi ujue tu Mungu anakupenda, sababu umeshaamuka, ambia Mungu ni asante. Umeshaamuka, ambia Mungu ni asante, sababu Mungu amekuamsha na bado anazidi kukupenda na atazidi kukupenda zaidi mpaka na familia yako. Ambia Mungu asante, Mungu anakupenda. So pia nyinyi niombeni kabisa, niombeni yake Mungu naenda kupata shindano. Tupendane, tuombeane. Ombea jirani yako, hata kama anakutendea mabaya muombee. Usiangalie yale mabaya ambayo anakutendea, angalia yale mazuri ambayo Mungu atakutendea hapo mbele. Wewe muombee, yeye akibaki na wewe enda mbele ukimuombea, Mungu atakufungulia na atakutendea yaliyo makuu. Napumua shindano mwana. Nifanyeje kweli? Khole ndina, khole ndina. Ndio nipate kuepuka kwa hiyo shindano. Sina lingine, kuvumilia tu, tafanyaje? Hey.